Yaani barani Afrika, juzi nilikuwa naonesha takwimu kwenye Instagram yangu. Barani Afrika, African Zone pamoja na CAF wametoa Yanga ndio timu ya pili barani Afrika kwa kushinda mechi nyingi ya vilabu kuliko timu yoyote. Yaani National yashinda mechi 40, ya pili ni Yanga Sports Club. Mechi 38. Kwa maana yake kasi ya Yanga barani Afrika inajulikana. Yaani akitoka National anafuata Yanga Sports Club. Lakini hawa TP Mazembe mara ya mwisho nakuja Benjamin Mkapa kukutana na Yanga pigwa 3-1. Tafsiri yake ni nini? Kwa tafsiri Mazembe anatakiwa wajue unapokuja katika ardhi ya Tanzania, mwanaume pekee anaweza kushughulikia muda wowote ni Yanga Sports Club. Kwa sababu Mazembe kwa na tabia anakuja Benjamin Mkapa anamfunga Simba hapa bao 1, mara bao 4. Anajua kama Tanzania wote ni viraka.
Funga na wewe, anakufunga na wewe.
Sikiliza, Mazembe hajawahi kunifunga Benjamin Mkapa tangu aumbwe. Yaani ukichukua Mazembe na sisi, hii ni mechi ya 6. Mazembe nimemuua mara 3, kashinda mara 2, kapata sare 1. Kwa Mazembe kwetu sisi ni kibonde. Mazembe kwetu sisi hana chofanya chochote. Tulichomfanya Mazembe maana yake ni somo tosha. Waliompokea TP Mazembe, vibaraka TP Mazembe, walioshangilia goli la kwanza la TP Mazembe, leo tumeonyesha heshima. Kwa maana yake tumekomboa mpira wa Tanzania leo hii. Kwa Yanga ndio timu pekee iliyomwonea TP Mazembe, na wangechelewa Mazembe kwa bao 5.
Mazembe.
Angechelewa kwa sababu sisi dozi yetu ilikuwa ndio tumpige bao 5-1 kama Simba Sports Club.
We.
Kwa ndio refari amechelewa, ameweka dakika chache, kaweka dakika 5. Kama refari angeweka dakika 10 ni aidha TP Mazembe tupiga goli 5-1 kama Simba, au tuwafunga goli 4-1 kama wafunga Simba 2018-19 robo finali.
Lakini wanakuambia hivi kwamba zile dakika za jioni mlikuwa mnacheza lakini hamtaki matokeo, maana mlikuwa hamuoneshi nia kwenda kufunga.
Ukisema oneshi nini ya Clement Mzize, dakika ya mwishoni bado kidogo apate goli kama uliona kwa makini. Dube dakika 3 za mwishoni alichukua mali pia na mguu wa kushoto kwa mpata taka goli. She, hii German machine Ramovic anavyocheza, unaona huo mpira wake, na sisi tuliwaambia kwa unapozidi kuchelewa
Ndio unapozidi kupata idadi
dozi inaongezeka. Kwa maana yake na mimi niwaambie viongozi wa Simba, kama angekuwa ananisikiliza ule mwezi wa 12 mwezi wa kwanza, wangeomba mechi ya ligi kuu tuwapige bao zao 4, lakini jinsi wanavyochelewa watakuja kuoga bao 5 bao 7 kama kawaida. Kwa sisi tumeonesha hapa heshima, na leo kuwepo ni fainali kote kwa Yanga na Afrika kwa ujumla, kwa sababu mpira wetu wangeubagaza, wangesema klabu bingwa hamna timu hiyo, lakini kwa sababu Yanga ndio timu pekee kupigania uhuru wa nchi, na leo tumekomboa mpira wa Tanzania. Kwa Mazembe amekufa, kwa Katumbi ajue, kwa yeye anavyosema milioni 500, mwenzake GSM ameweka milioni 700, na nyinyi ndio mtajua kati ya Katumbi na Ghalib Said Mohamed GSM maandishi matatu, nani tajiri?
Mwalimu, pengine kuna namna ambapo tunaona kikosi chenu kimerudi katika fomu ambayo mlikuwepo kuanzia eneo la goalkeeping, katikati mpaka eneo la ushambuliaji. Nini siri ya hii gusa achia tuende kwao?
Hii gusa chetu ndio kuona ukichelewa wanaita TRA, ukichelewa inakula kwako. Sikiza mdogo wangu. Mara kwanza nimezungumza, nimekwambia duniani kuna vitu vingi kwenye football. Kasi na form. Kasi ya Afrika, barani Afrika, Yanga inajulikana. Kasi yake inajulikana. Form manake inakuja tu kwa muda fulani, lakini kasi ya Yanga inajulikana na Mazembe inajulikana. Kwa kasi ya Yanga ni kubwa kuliko TP Mazembe.
kwenye makombe ya barani Afrika wewe
Sikiliza, no. Ukizungumza makombe, maana yake hayo makombe maana yake ni mchakato wa muda mrefu. Ifan, unajua hiyo Ifan? Ifan bingwa mwaka 71. Ipo kwa bingwa barani Afrika. Ipo.
haipo.
Ndio tafsiri, yani kusema kuwa na makombe sio issue, tunaangalia fomu yako. Sasa hivi ikoje barani Afrika? Wanakuzungumzaje?
Lakini
Kasi yako inajulikana. Sikiza. Wewe umezungumza mafanikio ni nini? Mafanikio ya kwanza ni kasi. Ya pili ni fomu ya Yanga. Mechi ya 6 Yanga mtia mtu bao 5 bao 4. Wewe ushtuki?
Wewe uogopi?
Wewe uogopi? Kwa binadamu wa kawaida ambao ameumbwa na uoga, wangesema hii Yanga imerudi katika nini? Katika njia zake. Kwa hawa hata Mazembe wangekuja wangetuheshimu. Kwa unacheza timu kubwa barani Afrika, timu ipigania uhuru imekusaidia wewe. Wangeogopa kwa kitu. Niyo waandishi ukajaza ujinga. Wakaingia kwenye mfumo step ya bao 5. Kwa fomu ya Yanga na kasi ya Yanga inajulikana. Lakini hii ni somo tosha kwa vilabu vingine. Katika maisha ya kawaida mdogo wangu, maisha ya kawaida. Mwanaume yote anapitia changamoto. Yeyote anapitia changamoto. Yanga sisi ni wanaume tupitia changamoto.
Changamoto.
Mwanaume amenyanyuka sasa. Tunaibeba Tanzania mabegani kwetu sisi. Leo Tanzania sasa wamefurahi.
Na kesho atafurahi tena.
Mwalimu, kuna
Mwalimu Yanga, hii kushinda dhidi ya TP Mazembe goli 3-1 inaashiria kwamba nyinyi tayari robo finali mnakwenda kuinukia kwa upande wenu.
Kwanza nizungumza
Na sisi au na wengine
na nyie wewe utakuwa umesahau. Nizungumze hivi. Fainali yetu ya TP Mazembe. Mazembe tumemnyoa bao 3.
finali.
Fainali yetu iko ni hapa TP Mazembe.
Okay.
Tumemfyatua Mazembe na vibaraka wake wote ambao walimpokea jana. Kwa Mazembe tumemfyatua.
Amepokelewa tena?
Kuwa na kiti mamu hapo alipokea na watu la kwanza na shangilia mijezi mekundu kama waganga au kuona. Tumewafyatua Mazembe.
Ni Al Ahly au
Narudia tena, kaangalia kule peji zao zote wa mashabiki wa Simba. Wote wanasema anatakia ushindi nani? Mazembe. Kwa hiyo tumempiga Mazembe na kibaraka wake. Shoga yake aliyempokea na yote tumemfyatua.
Kwa kuna mtu anaumia pia.
Hapa nenda kwenye peji zao utasikia vilio kama watu wa Galilaya.
Mimi nani
Sikiliza, sikiliza. Jambo la msingi umezungumza kuhusu kwenda robo finali. Hii ikopo ni turning point ya kwanza. Ya pili tunaenda Mauritania kucheza na Al Hilal Sudan. Tunahakikisha mechi mbili ni mechi ambazo Afrika itaenjoy na dunia itafurahi katika football. Tunaenda kuwamanua wote. Si ndio maisha yetu kucheza robo finali au nusu finali ni kaida yetu Yanga Sports Club. Haiwezekani timu kubwa kama Yanga halafu robo finali kukuta timu ndogo ndogo kama kina National sio wakina Mamelodi. Hiyo haiwezekani, dharau. Timu ya kwanza kuingia klabu bingwa barani Afrika mwaka 98 Yanga eti yuko sare robo finali zikutane National sio Mamelodi. Huo mpira gani? Hata Afrika CAF wenyewe refa Patrick Motsepe anatuuliza, wewe mkubwa, wewe Yanga African Cup player, wachezaji wakubwa, mtu mkubwa, timu ya hadhi ya nyota 5, kwa nini robo finali? Hayo maswali tunataka tuwajibu sisi. Hatuwezi kuwajibu, tutajibu on the pitch. Ndio maana tukasema robo finali lazima. Yaani ni kama binadamu na kifo.
Mnaoga lakini mjini hamuendi. Ndio ushindi wenu.
Sasa hao ndio ndugu zako wataoga, like sawa pointi 6. Ndio hizo wataoga na mjini hataenda.
Uwe mwalimu wewe.
Nirudia tena.
Wanashinda kesho nikwambia.
Narudia tena kesho. Kesho.
Taifa nakwenda kutiwa aibu hapo.
Kesho. Wakishinda njoo chukua milioni 10.
Ofisini nakuja pale mwanangu.
Mwalimu, kuna
Narudia tena brother, haiwezekani. Yaani haiwezekani timu kuna kombe la shirikisho alafu ukasema ukapata matumaini ukacha kwenye klabu bingwa. Haiwezekani. Kesho wanamanuliwa tu, wanamanuliwa kule pa, wanakuja hapa na Constantini, wanatoa sala kaenda kuna Angola na manuliwa kwa, wanabaki nyumbani wanaosha vyombo, mwanaume anaenda robo finali.
Mwalimu.
Mwalimu, moja kati ya kitu ambacho watu wanakizungumza, wanasema Waarabu wana tabia ya kucheza, kufanya biashara. Huoni kwamba Msiaja na Al Hilal endapo Msiaja atashinda mtakuwa katika wakati mgumu?
Kwanza ukisema hiyo biashara unazungumza naye na tusinajisi mpira wa nchi kwa sababu hatuna ushahidi wa kutosha. Sisi tunachoomba ni kimoja tu. Yeye ashinde.
Nani hao yote ashinde.
Yeyote ashinde. Yeyote asi? Sikiliza, sisi target yetu ni kushinda mechi zote tatu. Alafu ndo atajua nani anaenda. Simba ile ya kwanza Mazembe. Si ya kwanza Mazembe tumeshinda, ndo tatu ya kwanza Mazembe simeshinda, si bado mbili. Tunamaliza hao wote. Baada hapo ndo tunaulizana nani anaenda nani ae?
Nani aende?
Sikiliza, sisi kwenda robo finali lazima brother. Ni lazima twende robo finali.